Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kuna video ambayo sasa hivi hapa inasambaa sana mtandaoni, inamuonyesha jamaa mmoja hivi akiwa anazungumza mambo mengi sana meusi. Kiukweli tunaweza kusema hivyo kwamba ni mambo meusi kumuhusu Jose Chameleone. Kama unavyofahamu kwamba Jose bwana ni moja kati ya wasanii ambao ni ma legend hapa Afrika Mashariki. Huyu jamaa ana zaidi ya miaka 20 katika mziki huu wa Afrika Mashariki kutoka Uganda kule. Umeona amekuwa akipeperusha bendera ya Uganda kwa miaka yote hiyo mpaka sasa hivi akisimama jukwani ni kwamba lazima watu wanyanyuke, lazima watu appreciate, na amekuwa anapendwa sana kiukweli na watu wengi na vizazi vingi tofauti tofauti, kwa sababu jamaa ameanza kuachia tokea kipindi kile Jamila analia, kipindi sisi bado tuko shule ya msingi, na mpaka sasa hivi anaachia magoma kama vile Tubonge, Valuvalu na mengine kibao ambayo bado yanatugusa vile vile at the same time. So ni msanii ambaye kweli ni legend. Ukisema kwamba truly legend, basi ni huyu hapa Jose Chameleone kutoka Uganda, Afrika Mashariki. Sasa hivi karibuni nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kuhusiana na changamoto ambazo Jose amekuwa akipitia hususan kwenye upande wa afya yake. Tunafahamu kwamba Jose Chameleone bwana, afya imekuwa ikimsumbua kwa muda mrefu sana. Lakini this time around ni kwamba alikuwa amedhoofika na ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana tokea katika ile show ambayo Zari alihudhuria. Alikuwa akionekana Jose Chameleone amekonda sana, kitu ambacho kilifanya watu waanze kujiuliza kwamba ni nini hasa ambacho kinamkabili Jose mpaka akawa amedhoofika kiasi kile. Na baadaye tukaja tukapata habari kutoka kwa mtoto wake wa kiume anaitwa Marcus mwenye umri wa miaka 19 kupitia ukurasa wake wa Instagram na mitandao ya kijamii mbalimbali, alifunguka kuhusiana na kitu ambacho kinamsumbua baba yake kwamba amekuwa addicted sana na pombe na ni kitu ambacho kimesababisha apatwe na matatizo ya kongosho, na mpaka sasa hivi ni kwamba amekuwa akipitia changamoto nyingi sana, lakini chanzo cha hayo yote ni pombe. Ndio maana tumeona vile afya yake imedorora, akawa amekonda, ame lose weight. Na watu wengi sana waliona tu zile video, alianza kujiuliza kwamba ni nini ambacho kinamsibu Jose mpaka amekonda kiasi kile. Kwa hiyo sababu ilikuja kuwekwa wazi na mwanae kwamba ana matatizo ya kongosho kutokana na unywaji wa pombe kupita kiasi. Sasa hivi ni kwamba watu wengi sana wapo katika simanzi kwa sababu Jose Chameleone bwana, hali yake imezidi kuwa mbaya na akapelekwa mpaka Marekani. Sasa hivi hapa yuko Marekani kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Sasa kuna hii video ya huyu jamaa amekuwa akiongea vitu vyeusi kama nilivyosema hapo awali, na imeibua hisia za watu wengi sana. Nataka umsikilize kwa sababu ameongea mambo mengi mpaka akafikia hatua ya kusema kwamba Jose Chameleone bwana ameibua shutuma ambazo zinasemekana kwamba eti ana ukimwi. Kwa hebu umsikilize hapa.
Tuanze na huyu Jose Chameleone. Huyu ni mtu amekonda bwana. Mtu amekonda kabisa na amebakishwa na jisauti tu. Jisauti ndio lina ladha, lakini mtu mwenyewe amekonda. Amekonda ni kama mbaya, hana damu, hana nyama katika mwili wake. Na kinachomla anajua. Kinachomla mke wake alishamkataza. Mke wake alimkataza miaka nenda miaka rudi, hadi mwisho mke wake akawa anamwambia kitu kimoja kwamba utachagua. Utachagua mimi na watoto wako ama dunia. Akaamua yachague vya dunia, mwisho mke wake akaenda. Na mpaka leo mke wake ana kilio. Hata ukisikiza ile taarifa mtoto wake alikuwa anapatia, mtoto wake analia kwa ajili ya kile kile kitu ambacho mamake alikuwa analia juu ya babake. Yaani kama mtoto amerithi uchungu wa mamake. Sasa sisi tukija tukiongea hapa, we mbona unamwombea mabaya? Kunafikaga wakati mtu atakula jeuri yake. Asiyesikia la mkuu atavunjika. Asiyesikia la mkuu atavunjika mguu. Wewe ukikataa kusikiza mke wako, nani katika hii dunia tena ataendesha maisha yako? Nani katika hii dunia? Kama mke wako ambaye ni ubavu wako amekushinda, nani utawezana naye katika hii dunia? Wengine mko hapo ati wewe mbona chuki, mbona umpendi? Mimi nitampenda zaidi ya mke wake.
Yeah, so huyu jamaa ameongea mambo mengine mengi sana meusi ambayo kiukweli watu wengi sana wamekerwa na hivyo vitu. Sasa hapa kuna peji mbalimbali sasa hivi hapa Tanzania, Dar es Salaam zimeanza kusambaza kuhusiana na hii video ya huyu jamaa alichokizungumza. Kwa mfano hapa kuna peji wamekuja wameandika kwamba Uganda wameanza kuchangamka. Umeona eh? Alafu hapa chini comment zikaanza kudondoka kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Jose, lakini pia vile vile mashabiki wa mziki wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mai amesema kwamba bwana, kwa hiyo wewe umekamilika aise, alaaniwe upate ugonjwa bwana, inakuwaje na wewe unamzungumzia vibaya Jose? Kwa mtu ameandika hivyo kwa huyu kijana ambaye ameonekana akiwa anamzungumzia hivyo Jose Chameleone.
Okay, kwa mtu mwingine sema kiukweli mimi ninavyofahamu ni kwamba hakuna ukimwi sugu, labda tu atumii dawa kwa wakati. Kuna mtu anasema kwamba bwana, wanaume hamsikii tatizo, mkiwa na nguvu mnajiona ndo kila kitu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba bwana, kwa hiyo usipomsikiliza mkeo ndio basi tena, eh? Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu katika vitu ambavyo huyu jamaa amezungumza, kimojawapo alisema kwamba Jose bwana, inasemekana kwamba aligombana na mpaka na mkewe kwa sababu mkewe alikuwa anajitahidi sana kumweka straight katika situations za hapa na pale katika maisha yake, lakini Jose akachagua afocus na mambo yake na sio kumsikiliza mkewe. Kwa hiyo jamaa amesema kwamba kama alishindwa kumsikiliza mkewe basi ndo basi tena. Kwa huyu jamaa amezungumza hivyo. Kwa mdogo wetu kwamba bwana, huyu jamaa aliongea haya mambo ni mjinga mpumbavu kabisa. Sasa siku hizi ni nani anayeogopa mambo ya ukimwi? Ukimwi angalau kuna dawa zinafanya mtu aendelee kuenjoy kwa sasa. Watu wanaogopa bwana mambo ya pressure, kisukari, magonjwa ya ini na mambo mengine. Acha kabisa. Ehe, kwa mdogo kwamba mnamdhalilisha tu mshikaji, huenda labda wengine wakaja wakafa kabla hata ya Jose Chameleone mwenye hayo maradhi. Kwa mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mdogo kwamba bwana sawa, msemaji wa familia ya Mayanja. Si ajabu na yeye mwenyewe hapo alipo ni mwathirika. Sema tu hauna hata jina, kwani wangapi wana maradhi sugu na hawako vile. Umeona? Na wapo wenye muonekano mzuri kabisa, wamenona, kumbe ndani wameoza. Endelea kukalili tu na upumbavu wako wewe usiopenda kutubu, uko bize kuyaongelea maisha ya wenzako. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hasa wewe kwani kuna nini tena kwenye familia ya Jose? Kwa amesema kwamba bwana, utafikiri yeye ni mtakatifu, dunia hii ni duara bro, vitu vinaenda vinakurudia. Kwa sababu bwana, sio Uganda, huyu jamaa anaonekana ni mtu wa Mombasa. Uganda waongei Kiswahili kilichonyoka hivi. Kwa mtu ameandika hivyo, maana watu wengi sana walihisi kwamba huyu jamaa aliyeongea hayo aliyoongea anaonekana kama vile ni Mganda, lakini hapana, huyu jamaa sio Mganda bali ni mtu wa Mombasa. Ndio maana unaona kabisa Kiswahili chake kimenyooka kama mtu ambaye anakaa Tanga. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mtu mwingine anasema bwana, sasa kama ana ukimwi hicho ndo alichovuna. Na wewe pia kipo utakachokuja kukivuna tofauti na alichokivuna Chameleone. Hakikisha unabakisha maneno ya baadaye, usimalize maneno yote. Kuna mtu ameandika hivyo. So kwa kifupi ni kwamba hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo wadau unaona kabisa hawajapendezwa na huyu jamaa alichokizungumza kumuhusu Jose Chameleone na maradhi ambayo yanayomsumbua. So ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.